Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sallam SK. Watanzania wameweza kumshambulia Sallam SK baada ya kusema kwamba yeye anajua vitu vingi sana kuhusiana na mziki, hasasa makampuni ya mziki. Amejaribu kuelezea kwamba Wasafi au mikataba ya WCB inawafeva sana wasanii kwa sababu msanii ukishatoka tu ndio maana unaona kidogo tu kina Zuchu wanatoka, halafu na mafanikio ndani ya muda mfupi unaona tayari wana magari, wana nini, wana nyumba, wana pesa hivyo, kwa sababu mikataba yao inaonekana inawafeva sana. Mtu anaweza kuingiza pesa, anaweza kuingiza tu pesa pale ambapo anakuwa ameshatambulishwa rasmi, miziki yake imeingia duniani, anaanza kuandaliwa shows, anakuwa anapata pesa, anaingiza mfukoni, unajua zile. Na hiki kitu unaambiwa mwanzoni Sallam SK aliwahi kumwambia Diamond, sisi unajua tuna mikataba ambayo ni miepesi sana, ni easy. Mashabiki, wasanii wanapata pesa yani kabla sisi hatujapata pesa zetu, hatujarudisha pesa zetu ambazo tumewekeza kwa huyo msanii. Lakini Diamond akasema kwamba sisi ni familia za kimaskini. Huyu hapo anapofikia hatua ya kuja kwetu anataka kusainiwa au tumemsaini, maana yake anataka aanze kusaidia familia yake. Sasa tutakaposema kwamba tuanze kumkata pesa kwanza za uwekezaji, afu mwisho wa siku ndo tukisharudisha hela yetu ndo aanze tena kupata faida yake, maana yake itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba hiyo issue tui cancel. Lakini Sallam SK alikuwa anapendekeza tunarudisha kwanza gharama zetu, alafu mwisho wa siku ndo tunaanza tena kugawana pesa ile ambayo anakuwa anaipata kwenye kazi zake ambazo anazifanya. Sasa akajaribu kuzungumzia kwamba wasanii wengi sasa hivi tunaona kina Aslay, Young Lunya, kina nani wapo kwenye kampuni kubwa la muziki la Sony. Anasema kule mikataba yao ni migumu sana, kule mikataba yao ina changamoto sana kwa sababu kama mshakubaliana kwamba kipato ambacho kitapatikana au tumepata milioni 5 tutagawana nusu kwa nusu, asilimia 50 kwa 50. Wanachokifanya wao kwanza wanachukua ile asilimia 50 ya kwao wanaweka pembeni, inabaki asilimia ile 50 ambayo inatakiwa upewe wewe. Ila asilimia 50 ambayo imebakia pia na yenyewe wanaichukua, kwa sababu wanataka kwanza urudishe kile kiasi cha pesa ambacho walikitumia walichowekeza kwako. Ikishakamilika yote pesa ambayo waliwekeza kwako, basi hapo ndo mnaanza tena kugawana pesa ambayo itakuwa inapatikana baada ya kurudisha kipato chote ambacho kurudisha pesa yao yote ambayo waliinvest kwako. Baadaye wanaanza kuwa sasa wanakulipa. Kwa hiyo ndio mikataba ambayo inasema mikataba ya Sony.
Mikataba kama ya Wasafi, mikataba ni laini sana, afu ina favor sana wasanii kuliko hata investor. Sasa hivi wasanii wanaingia, naona wanasaini Sony, wanasaini wapi, lakini mikataba wanaingia huko, kwa sababu mimi naijua. Mikataba wanaingia huko kuwa hela inayowekezwa hapati hela yake, pasenti yake, kwa sababu kama wamekubaliana labda 50-50 katika uwekezaji, I mean, ndo mapato yakiingia wanagawana 50-50. Kwenye uwekezaji wanauweka wao, inapoingia ile hela anachukua 50 yake, alafu 50 yako wewe ndio inaenda kulipa uwekezaji. Kwa hiyo yeye anaingiza faida yake, wewe lako ndio inaenda kulipa uwekezaji.
Sasa watu bana wamejaribu kukataa hapa, wengine wanasema kwamba wewe tatizo lako unajifanyaga ni mjuaji kila kitu, wewe unajikutaka kila kitu unajua, kila kitu inaonekana wewe unakijua. Huyu amesema kwamba Sallam SK amefafanua namna wasanii wa Tanzania walivyoingia cha kike kwenye kusain kampuni ya Sony. Wanadanganywa. Kwa hiyo manake inaonekana wao hawajuagi au mikataba hawaisomi, kwa sababu msanii mkubwa kama labda mfano kina Young Lunya, kina Aslay, kina wasanii wapo wengi sana, wengi sana. Lazima wanakuwa wanasoma mikataba ipo hivi na hivi na hivi. Sasa kwa nini wasikatae kwanza? Kwa nini walazimishwa? Wasema kwamba hakuna kitu ambacho Sallam SK huwa akijui, labda tu huwa haijui kesho, lakini kila kitu atakwambia mimi najua, kila kitu mimi najua. Tushamchoka naye, aache uongo, sio kila kitu unajua bana mzee baba. Wasema kwamba yani kila kitu anajua yeye, huyu ndo anafanyaga watu wafupi tuonekane hatuna akili. Kila kitu wewe unakijua umekijulia wapi? Wasema huyu na yeye apite kule bana. Sasa mkataba ni wa Aslay na Sony, yeye akauona wapi? Au hajui?
Sema kwamba ametukana hapa, kwa kweli sio vizuri. Anasema kwamba kila siku anaongeaga tu ujinga ule ule, anajikutaga ni msomi sana, alafu anajikuta na akili mno. Yaani Sallam SK mimi huwa ananikera tu hapo hapo. Mbona mameneja wengine hawaongeagi sana kama yeye? Interview nyingi na kujifanya ujuaji sana kwenye mziki. Achage basi hizo na yeye. Wasema anapenda sana sifa huyu baba, namchukiaga sana. Yaani anataka kutuaminisha wasanii wote waliosaini Sony hawana akili. Yaani ndo anajikuta yeye ana akili sana eti kwa sababu ni manager wa kimataifa wa Diamond, kwa hiyo anataka wasanii wote wapitie kwake ili akawasainishe madili yake ya kijinga kijinga. Tushakujua mzee baba, hapo umeshachunda. Sio kwamba kila wasanii hao ambao wanaenda kusaini kule hawana akili. Lakini pia kipindi cha nyuma Diamond alisha kusema kwamba kampuni kama Sony alikuwepo Vanessa Mdee, alikuwepo yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku alikuja wakagundua lile kampuni ilikuwa si zuri, kwa sababu kwanza kutoa mziki hadi wakupangie, wanakuambia utatoa labda mwezi wa 12 au utatoa kwa mwaka mara moja au mara mbili. Alafu mwisho wa siku tena pia pesa ambayo unaipata wao pia wanakuwa wanahusika kwa asilimia kubwa sana kuliko wewe. Kwa Diamond mkataba ulipoisha akashukuru Mungu akasema kwamba asante, nimemalizana na hawa watu, sivi acha niwe salama. Kwa kweli ule mkataba, anasema kwamba mkataba wa Sony ni mgumu sana. Wasema kwamba huu wimbo wa mwisho uliowekwa jamani, aiseti umelala yo. Sema hako kwa wimbo jamani imekapea. Anasema huyu baba ni mjuaji sana, kila kitu anakijua, au ndio msemaji wa wasanii wote Tanzania? Mbona kila kitu anajiwekaga kimbelembele sana? Najua kila kitu najua. Wasema hao hudhani ni wasanii wao wanafaa wawe namba moja, na aje akiona Ommy Dimpoz akifanikiwa aje, sio kila mara utaona tu mabaya kwa mtu. Wasema kwamba kwende zake huko kila kitu anajifanyaga ni mjuaji tu huyu. Wasema ndo maana Mandonga aliamua kuruka naye, ni mpumbavu sana huyu, ni mjinga. Wasema kwamba wewe unaijua hiyo mikataba, ushawahi kuwa msanii wa kule, hebu acha basi kila kitu kujifanya wewe ni mjuaji mzee baba. Wasema kama uongo msanii gani wa Sony katoboa, au ni msanii yupi ambaye ana mwelekeo mzuri wa kimaisha ambaye amesainiwa na Sony? Kati ya hao wasanii ambao kila siku mnasikia wamesainishwa Sony Music, tuambieni nani ambaye ana mafanikio, nani ambaye amefanikiwa? Sallam SK ameongea ukweli. Wasema walifikiri watu hawatakuja kujanjaruka. Umbwa hawa wanaona wasanii wanafanya yao, walitegemea watadidimiza WCB kila siku wanachukua. Alichokiandika hapa. Wasema kwamba Alikiba mwenyewe akakimbia hiyo Sony. Halafu kuna wasanii wengine eti wanaenda Sony kabisa kwenda kusainishwa. Okay, mimi nakuamini Sallam SK hata kama akikutukana na watu, ila wewe umeongea ukweli. Nasema watu kama hawa ndio kila siku wanaharibu industry yetu na roho mbaya chafu na uchawi juu. Huyu anasema kwamba mnafiki sana huyu baba. Wasema hapa ndo kama unataka nianze kuelewa kuhusu dada wetu Vanessa Mdee hadi kuacha mziki. Vanessa Mdee alikuwa anafanya kazi, lakini mwisho wa siku aliamua kuacha mziki kwa sababu ya haya mambo, kwa sababu ya hivi vitu. Itakuwa ni ukweli Sallam SK kaongea jamani, tuacheni kumbishia. Yeye ni manager mkubwa na anaujua mziki. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.